Unajua nyie Wakenya ni wazunguzungu hivi, mnajidai nyie ni second UK, lakini sisi tunawajua tu kwamba nyie sio watu wa UK, msitusumbue. Nyie ni Wakuria tu, tunawajua. Nyie, wengine ni Wakisii, wengine ni Wakikuyu, lakini kuna wakati mnaongea kama vile mmetoka jana UK, wakati sisi tunawajua nyie ni majirani zetu. Amen. Sasa mnaelewa neno falsafa? Wangapi wanaelewa falsafa? Haya, ngoja niwapeleke UK. Mnaelewa filosofi? Ehe. Kwa hiyo najaribu kufundisha mambo ya falsafa na saikolojia ya kuishi na kiumbe kinaitwa nani? Binadamu. Kwa nini nafundisha masomo haya? Ngoja niwaambie ukweli. Kitakacho kufanya ufike mbinguni sio kitu kingine. Kitakachokufanya ufike mbinguni ni kufaulu kuishi na sisi. Sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ndio niko na mbingu yako. Yaani ili ufike kule mbinguni, mtihani sio shetani. Shetani Biblia ilishasema wakati Yesu yuko msalabani, akasema imekwisha. Yaani nguvu ya shetani Yesu aliimaliza wapi? Kama ya shetani ilikwisha, iliyobaki ni ipi? Ni huyo jirani. Hiyo ya jirani yako ndio bado haijaisha. Huyo ndio kibarua kigumu ulicho nacho. Ngoja nikwambie, kama mbinguni utavikwa taji, sio kwa sababu uliimba, ulihubiri kama ninavyohubiri, ulifundisha. Utavikwa taji ile crown kwa sababu ulifaulu kuishi na nani? Na huyo jirani. Hebu mwangalie tena kwa jicho la ukali, mwambie jirani, natamani kwenda mbinguni. Mwambie usinirudishe, maana wewe ndio exam yangu, ndio mtihani. Na unaweza ukasema, pastor, unamaanisha nini? Kwani hivi wewe huelewi Biblia inaposema, inasema tutafutwa machozi? Hebu umewahi kujiuliza swali, utafutwa machozi uliolizwa na nani? Nani aliyekuwa amekuliza? Utafutwa machozi kwa sababu ng'ombe zilikusumbua, kwa sababu kuku zilikusumbua, kwa sababu kuna vitu vilikusumbua. Nani atakayekuwa amekuliza machozi? Binadamu. Hawa ndio viumbe complicated, ndio viumbe pasua kichwa. Ndio maana mimi nimeandika kitabu kina title inasema huyu ndiye kiumbe. Huyu ndiye kiumbe, yani huyo binadamu. Nimechambua tabia za mwanadamu jinsi alivyo, ili unapoishi naye asikupe pressure. Yaani unapoishi naye asikuue kabla ya wakati. Maana hawa viumbe usipowajua watakuua kabla ya muda wako. Ndio maana kuna wakati wanakuvuruga unakosa mpaka appetite ya kula. Alafu bahati mbaya aliyekukosesha hamu ya kula yeye anakula. Kuna wakati anakuvuruga mpaka usingizi unapotea. Alafu aliyekuvuruga unakosa usingizi. Yuko hapa anang'orota kama generator ya kanisa. Yule aliyekukosesha hivyo yeye anaendelea. Hawa ndio viumbe. Ndio maana nilikuwa nafundisha mwezi uliopita, nilikuwa huko Marekani. Nilikuwa nawaambia usipowajua viumbe hawa utakuwa unateseka kila siku. Niliwaambia sifa moja ya viumbe vinaitwa binadamu, ili uweze kuishi nao ujue sifa zao kuu tatu. Ya kwanza, hawa viumbe ndio viumbe ambao hawajawahi na hawatakaa wawe serious. Hawa ndio viumbe ambao hawajawahi na hawatawahi kuwa nini? Serious. Unajua kwa nini unateseka?
Unateseka kwa sababu wewe uko serious katikati ya watu ambao hawako serious. Kwa hiyo wamekuacha peke yako, unateseka nao. Ndio maana Bishop, usiwe na wasiwasi ukiona kuna viumbe havijafika, wala usiwe na wasiwasi. Si mlitangaza hapa Jumapili iliyopita, si ndio? Kwamba jamani tuna mgeni, wakasema ndio, anakuja Mgogo, yes. Wangapi mnamjua? Tuko hapa, mtakuwepo? Ndio. Tutaanza lini? Siku fulani. Utakuwepo? Eh. Bishop kafikiri wako serious. Wale walioitika ndio wako wapi? Kwa hiyo Bishop, usiumie wala usikwazike. Hiki ndio kibarua kigumu ambacho Mungu amekupa cha kuchunga watu wasio serious. Si tumeona kwaya inaimba hapa. Hawa ndio wana kwaya peke yao. Wenzao wako wapi? Kwani hawakutangaziana leo wataimba? Kwani walikataa? Si walikubali? Ndio maana kuna wakati mwalimu unawaambia jamani, tutakuwa na mazoezi saa ngapi? Saa 11. Ndio. Mtakuwepo? Ndio. Mwalimu natunga nyimbo. Nilikuwa nawaambia watu wengine huko, ili mwalimu tunge wimbo lazima kubali kuwa kichaa. Lazima kubali kuwa network hiyo imepotea. Huwezi kutunga wimbo ukiwa na akili timamu. Lazima. Ndio maana unakuta mwalimu anapotunga wimbo anaweza kawa amekaa hapo yuko peke yake, alafu anasema hata atakapokuja Yesu akirudi, yuko peke yake mpaka watu mnasema huyu si jana alikuwa mzima huyu, alafu leo anaongea peke yake anasema no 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 no, anasema no, anakubali mwenyewe, anajikataa mwenyewe, anaongea mwenyewe, anatunga wimbo. Akiwa anatunga yuko na kwaya ipo kichwani, amewapanga Eva, Sara, nani na nani, wamepanga vijana nani, wote wako kichwani. Anatunga wimbo akiwa anawaimbisha kichwani. Kwa anawaambia tuje tufanye mazoezi, tuna wimbo mpya, ndio tukutane, ndio. Anafika hapa kanisani, anafundi mitambo na yeye na katibu wa kwaya, wengine wote hawapo. Anajaribu kuwapigia, jamani vipi? Na wao wanamuuliza, kwani waimbaji hawajafika? Anasema unajua kwaya yetu haiko serious. Sasa watu hawajafika wako wapi? Yaani yeye mwenyewe ana complain yuko dukani hajafika hapa. Unaweza mwalimu kachukia ukasema mimi naacha kuimba kwaya, naacha kuwa mwalimu. Hapana, endelea. Hawa ndio viumbe hawajawahi kuwa serious. Yaani wakifika shukuru, wakikosekana sema ewara. Unashangaa wanakuambia usijali mwalimu, tuko wote kiroho. Unajiuliza, mimi nimekuja kufundisha viroho vyenu hapa? Viroho vyenu ndio nitafundisha kwaya, lakini hawana shida. Amen. Hawa ndio viumbe ambao Mungu ametupa tuishi nao. Tusipokufundisha jinsi ya kuishi nao, utakufa kabla ya wakati. Kwa ndio maana nakufundisha filosofi namna ya kuishi naye, saikolojia ya kuishi nao. Ndio maana nilijibu swali moja, mtu mmoja aliniambia, mchungaji, unajua masomo yako nafundisha kama ya kidunia dunia hivi, sio kirohoroho. Unajua watu wanatamani yale mahubiri ambayo wanahubiri kina bishop na wachungaji hapa. Mahubiri yao ni yale wanafundisha vitu vya spiritual, vile vya kiroho. Namna ya kuvunja mizimu, mikataba, sijui breakthrough, sijui vitu gani, ndio vitu wanafundisha hawa, vitu vizito vizito. Mimi hivyo nimewaachia wao. Mimi nakufundisha saikolojia ya kuishi na huyo jirani. Amen. Nikawaambia, wanasema fundisha mambo ya mbinguni. Niliwaambia mbinguni mimi sijawahi kwenda. Sijawahi fika mbinguni. Wanaokwenda labda hawa ndio tuwaulize mnaendaga kwa mwezi mara ngapi? Eti bishop unafanya hiyo safari tour ya kwenda heaven, unaendaga mara ngapi kwa mwezi?
Ili uje utusimulie. Mimi niliwaambia mimi sijawahi fika. Amen. Muulize jirani yako, wewe umewahi kwenda? Sasa mnapotaka mimi nianze uongo kwamba mbinguni kuna milango saba, mbinguni kuna malaika weupe, mbinguni kuna hiki, nimewahi kufika mimi? Kama mnataka hizo habari, msubiri niende. Na nisiwadanganye, nikienda sirudi. Muulize jirani yako, wewe ukienda mbinguni utatamani kurudi hapa duniani? Uje uteseke na madeni, uteseke na nini, uteseke na vina magonjwa na vitu mbalimbali. Umefika mbinguni unarudi duniani eti Mungu niruhusu nikawasimulie. Watu gani? Kwani wao hawasikii injili? Kwani Ibrahimu alisemaje? Yule nani alienda akasema, hey, uje, akasema no, wako huko. Msipowasikia cha moto mtakiona. Sasa watu wanaambia uhubiri mambo ya mbinguni. Mimi nawaambia kile ambacho usipokifanya hiyo mbingu nayo itamani hutaifika. Mtihani wa kuingia huku nako tamani ni kufaulu kuishi na sisi. Na sisi ndio viumbe pasua kichwa. Viumbe ambavyo moja havijawahi kuwa nini? Serious. Wewe unavyomuona jirani yako yuko serious? Hebu niambie, unavyomuona mke wako yuko serious? Mume wako yuko serious? Hujawahi kuona kuna vitu mume wako anafanya mpaka unajiuliza hivi, Mungu, niliyempataje huyu kiumbe wa namna hii? Labda ningechukua mwingine. Hapana, wanadamu wote hawako serious. Wamama mliolewa, punga mikono. Unakionaje kiumbe unachoishi nacho? Mpaka kuna wakati unahisi kama ulikosea kuchagua, ulipatia. Lakini viumbe hawa ndio viumbe ambao hawako nini? Hawako serious. Wamama, nyie ni mashahidi kuishi na sisi. Siku moja nilisema mwanamke ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, weka sherehe, celebrate. Kwa sababu umekaa na kiumbe ambacho kukaa nacho kinahitaji mahesabu. Mahesabu ya hali ya juu. Kwa sababu ninawaambiaga siku zote, kuishi na mwanaume sio kiumbe rahisi. Mungu mwenyewe alishasema, hey, huyu si vema we peke yake. Yaani Mungu alimuhurumia tu kuwa peke yake. Sasa wewe uliongezewa kukaa naye peke yake tu, Mungu alisema si vema ukiwepo wewe. Unafikiri ni kitu rahisi? Wanaume wengi nikihubiri hivi wanasema, mchungaji usitoe siri, usiwaambie siri za wanaume. Hapana, hawa viumbe tuwaambie, wanaweza kudivorce bila sababu. Wanaweza kusema mimi naamua kumwacha huyu mwanaume, hayuko sawa. Wanaume wote tunafanana, matatizo yetu ndio yametofautiana rangi. Kara za matatizo ndio zimetofautiana. Hujawahi kuona kuna mwanamke anaolewa na wanaume saba, anaolewa na huyu ana divorce, anaolewa na huyu ana divorce, anaolewa mpaka saba, mwisho anasema mimi na mkosi. Una mkosi, hujavijua vizuri viumbe vinaitwa wanaume. Hivi ni viumbe pasua kichwa sisi. Mpigie makofi mke wangu. Piga makofi. Anaishi na kiumbe pasua kichwa. Unafikiri kitu rahisi? Niliwaambia wamama, ukitaka kukaa na mume wako paka kufa kwa amani, umjue mwanaume ni nini. Mwanaume ni kiumbe hakitaki kelele. Hata kama amekosea aonywe kwa ustaarabu. Huyo ndio mwanaume, hataki kufokewa. Kwamba hey, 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 hey. Humjui mwanaume, atakugawia makosa yake, mtagawana. Huyo ndio kiumbe kinaitwa mwanaume. Hata kama amekosea umwambie baby, umekosea hapa 1 2 3. Ulitakiwa ufanye 1 2 3. Na ukiona anajikuna hivi, hiyo ndio ametubu. Yaani ukiona anasema ndio ametubu, usiseme tubu. Alivyojiscratch hapa amejikuna, ndio ametubu tayari. Achana na hiyo agenda, muulize utakunywa chai au utakunywa nini. Usiseme mbona hujatubu. Hukumuona wakati anajikuna hivi. Ni viumbe ambavyo neno nimekosa linapatikana kwa kamera, linapatikana kwa shida.
Hawataki kupigiwa kelele. Kama unafikiri nasema uongo, kamuuliza Adamu na Mungu walikosania nini? Shida ya Adamu na Mungu ni kelele. Mungu alimshout akasema, umekula wewe? Ni full information. Ndio maana mwanamke akikuuliza umeshindaje, hategemei ujibu poa. Poa ndio kitu gani? Poa. Nimekwambia umeshindaje siku nzima, unajibu kwa maneno matatu, poa. Mwanamke anataka ufafanue. Umeshindaje? Umwambie nilipoamka asubuhi nikaenda wapi, nikafanya hiki, nikaenda, tukarudi, tukafanya. Ufafanue useme ndio maana leo niko hapa. Hapo ndio umeshindaje. Lakini wanaume, umeshindaje? Poa. Muulize yeye, mama, umeshindaje? Ndio utakapojua ni viumbe vya aina gani. Atakwambia nilipoenda hapa nikaenda duka nini, nikafungua duka, nikaanza kuuza, nikaona nikafanya hivi. Kuna mmoja nikataka kusahau chenji, nikakumbuka, nika nini, nikaenda kana naye ni mchana, nikaagiza chips, nikala, nikanywa na maji, nikashushia na kasoda, we kula ni muhimu. Alafu nikaendelea, ndio nikachukua toyo boda boda akanileta nyumbani. Hiyo ndio umeshindaje. Lakini wanaume, umeshindaje? Poa. Unaendeleaje? Safi. Nini nini? Pepe. Ndio maana mwisho mwanamke anajiuliza, huyu mwanaume mbona ana kiburi sana? Hana kiburi. Sisi ni akina shortcut. Wa mama unamwelewaje mumeo? Wamama wanataka maelezo. Ndio maana mnaweza mkawa mnaangalia news kwa TV. Mama hamwamini mtangazaji. Anajua mtangazaji anaongea kifupi, wewe utafafanua. Ila wao hawawezi kujijua. Hata hivi naongea wanasema mimi, mimi. Ndio maana mtangazaji akiongea, mama anakugeukia wewe, fafanua pale. Amesema kuna mafuriko yametokea Kilifi, sijui wapi. Kwa hiyo ina maana na nyumba zitakuwa zimefunikwa na magari na ng'ombe zimeenda. Useme mafuriko yamesomba nyumba, ng'ombe, nguruwe. Hey, jamani mafuriko. Anarudi tena. Ruto kwa hiyo Ruto atakuwa Gachagua, kwa hiyo sasa Gachagua kwa mfano kwa mfano nani baba amesema hivi. Hey, baba jamani. Kwa hiyo baba ina maana baba ufafanue, kwa sababu wote ni full information. Ukiamua kuishi na mke uwe na masikio na mdomo. Sasa wanaume ndio nimechoka, usinisumbue. Nimechoka, usinisemeshe. Unamkosesha amani sana, mpaka najiuliza hiki kiumbe kilianzaje kunibeba? Turudi kwenye masomo. Amen. Kwa hiyo unapoishi na kiumbe kinaitwa binadamu, unapaswa ukijue. Tumesema tabia ya kwanza ni viumbe ambao hawajawahi kuwa nini mpaka leo. Unakaa na kiumbe hakijawahi kuwa serious. Hujawahi kuona mama unapika chakula, umelia na machozi, unamletea mezani, unamuita baba, chakula tayari, anaunguruma tu. Baba, nasema chakula kinapoa, nakuja. Baba, yupo tu WhatsApp, yupo Facebook, yupo. Unajiuliza, nimeteseka kutoka saa 11 kupikia kiumbe hiki, afu chenyewe hakiko serious. Anafika pale kwa meza ni kukosoa tu chakula, chumvi, chumvi. Vyenyewe. Alafu amekosoa kosoa, anakula sahani yote. Mpaka unajiuliza, sasa wewe umetukana chakula alafu amemaliza. Alafu hasemi hata asante, anavuta miguu, anaenda kunawa huyo. Mpaka watoto ndio wanasema mama, asante kwa chakula. Unaitika huku unamwangalia huyu kiumbe ambaye hajashukuru. Asante wanangu, asante kushukuru. Moyoni unasema ila li baba lenu sasa. Kiumbe hakiko serious. Unaleta nyama baba nyumbani, unategemea mke wako atafurahi. Anaangalia. Ulimwambia kwamba tumefuga mbwa. Kwani mifupa? Hai. Unaenda kuleta steak.
Anaiangalia. Sasa mbona nyama haina mifupa? Jana alilaumu mifupa, leo anahoji mifupa iko wapi? Unamwambia si ulisema unataka steki? Hapana, nyama bila mifupa supu haiwi nzuri. Usikate tamaa, endelea kununua, endelea kuleta. Ukikasirika, hivi viumbe havijawahi kuwa nini? Serious. Fanya kila ambacho kiko kwenye uwezo wako. Sifa ya pili ya viumbe hawa, ili uweze kuishi nao, ni viumbe ambao vimejaa ubinafsi. Mwanadamu ni mbinafsi, ndio karakta yake iliyo ndani yake. Yaani ukimwangalia tu ujue unaangalia kiumbe ambacho kimejaa nini? Ubinafsi. Kuna mfano nilitaka kutoa lakini sio mzuri. Sije nikamkwaza bishop wangu alafu nikajiharibia mwaka kesho asinialike tena. Lakini sio mfano mzuri sana. Eti kwa mfano nilitaka kusema hivi, yale ambayo sitasema, lakini nilitaka kusema kwamba kutoa mfano kwamba ili ujue binafsi, viumbe hivi ni binafsi. Hebu ziangalie meza za wachungaji. Umeziona meza za wachungaji? Ziko na nini? Nyie hamunywi maji. Kwa nini yamekaa kwao? Mimi ndio maana nimekuja na maji hapa, lakini siwezi kunywa kwa sababu nyie hamna maji. Nikipandisha hivi mtapanda na mimi, nikishuka mtashuka na mimi, kwa sababu na nyie mnayatamani. Hivi viumbe vinaitwa viumbe vinini? Vibinafsi, wao kwanza, wengine baadaye. Ndio maana ukuta hata mama akipika jikoni anaanza yeye kwanza. Anapakua vifinyango, mnaita vifinyango, vipande vya nyama vitatu. Anaviweka, unamuuliza mama nini? Naangalia chumvi. Unajiuliza chumvi vifinyango vitatu na supu. Anakula hivyo, anashushia na supu, anakuja anashusha na maji, eti alikuwa anaangalia chumvi. Wa baba, siku zingine tu tunatembelea jikoni, tunakaa pamoja naye, akichukua cha kwako namwambia na mimi naomba hicho cha upande huu. Yaani wanaanza kwanza wao, alafu anafika mezani anasema sijisikii kula. We mnafiki wewe. Umejiria huko jikoni umemaliza, unakuja hapo unasema huna appetite. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kinajijali binafsi. Ndio maana angalia hata pale nyumbani kwetu, pale nyumbani kwako, mikombe mikubwa ya chai ya baba na mama, watoto wa plastiki. Unajiuliza, baba na mama mnakunywa sana, mnakula sana, mnaendelea kukua. Nyie mnakula ili msife, hao wanakula ili wakue. Unaangalia kibakuli, mnasema kibakuli, sahani ya nyama ya baba na mama imejaa minyama, utafikiri kokoto wanataka kuweka zege la nyumba sahani. Watoto kakipande kamoja na mchuzi kanaelea, utafikiri kanyama kako kwenye ziwa Victoria. Wao wana minyama nyama, misamaki minini, watoto ubinafsi. Baba na mama wanalalia godoro nchi sita kwa ngapi kubwa, likitanda ukienda huku sawa, ukienda kule sawa. Watoto wanalala kakitanda, utafikiri mbwa analala hapo. Kakitanda yani kagodoro kamekatwa katikati ili kugawanyia watoto. Kama mtoto hata anashindwa akinyosha mguu yuko chini, akifanya hiki kablanketi akinyosha mguu miguu imetokeza mbele. Lakini wazazi wana miblanketi paka ya akiba iko hapo inasubiri. Watoto wanajifunika sita, watoto kablanketi kamoja. Mama ndo anageuka kuwa refari usiku. Mama, wamevuta, msivute. Kablanketi kamoja. Lakini baba na mama paka wana extra blanket iko hapo. Ubinafsi.
Angalia viatu ulivyo navyo, angalia na viatu vya watoto wako. Angalia suti ulizo nazo, angalia na magauni ya mkeo. Unakuta baba kama ndio anashika hela, ana suti nyingi, mama anavaa tu gauni, ana kaspesho tuwili, uto twingine ni twa kwenda kuchambua kwa kutumia vipaza sauti huko kwenye masoko. Hey, 50, 50. Mama ndio anasikiliza, wamesema ngapi pale? 50. Yeye baba anavaa nguo za vijiti, inashushwa suti, inashushwa viatu vya kwenye mabox. Mama anaenda kununua viatu kwenye vile vinani wanamwaga hapo, unaanza kuchambua kimoja kimoja, unakikuta unasema nimekikuta hiki, kingine kiko wapi? Wanamwambia ngoja tukusaidie. Ubinafsi. Na ndio maana wanasaikolojia wanasema ukiona mwanaume una nguo nyingi kuliko mke wako, jipeleke hospital, wewe sio mzima. Kwa sababu biologically katika uumbaji na jinsi tulivyoumbwa, mwanamke ni kiumbe ambacho kinapaswa kiwe na nguo nyingi zaidi, mafuta mazuri zaidi, vitu kila kitu zaidi, kwa sababu wao ni second material, sisi ni first material. Ndio maana mwanaume upakae mafuta usipakae unang'aa tu, lakini wenzetu hawa wanapaswa tu mafuta tuzuri. Sasa unamkuta mwanaume, mama amemwagiza mafuta, amemletea mifuta hiyo ile mizito mizito, utafikiri anaenda kupaka grisi ya baisikeli, sijui ya mnyororo wa pikipiki, sijui. Mke wako sio mnyororo wa pikipiki. Mke wako anahitaji tule tu mafuta tu akutikisa kidogo, alafu anaminya, tunalia tunatoka, anapaka tu mafuta tuzuri. Ana mafuta utafikiri anaweka kwenye mashine ili iwe nazunguka vizuri. Kuna mafuta ya wanafunzi na mafuta ya mke wako. Sio mama nagombaniana kikopo na wanafunzi. Mama, mafuta yako huku. Yanatafuta nini mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha baba? Ndio maana kuna wakati wanaume mnasema, oh, unajua mimi mke wangu mbaya, nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Mama napaka mafuta ya mgando kama ugali, alafu nategemea awe na ngozi laini. Hata perfume huna. Kama mama kananuka vikwapa, wenzake wanashindwa kumuwao. Maana wakisema wanasikia perfume. Wanaume, umeenda kwenye dressing table ya mke wako. Mama nataka dressing table inakaa kama vile anatafuta utafiti wa corona. Tumafuta hapo, nini, tungine hapa, tungine toka. Ndio mama anajisikia raha. Ndio maana zawadi ya mwanamke ni dressing table. Ijae tu vitu hapo. Ngoja niwaambie, mwanamke ndio kiumbe pekee ambacho kina enjoy kuzungukwa na materials. Hata kama mengine hatumii, lakini moyo wake uone yapo. Ndio raha ya mwanamke. Kama nawasingizia wa mama mseme. Wamama nataka akifungua freezer, mnaita freezer, friji ile. Mama nataka akifungua hivi kabla hajachukua chochote au anaimba wimbo. Yani anaangalia hapa anakuta kuna soda, kuna coca, kuna juice, kuna nini, kuna ananguruma tu. Yani kwamba ninywe nini? Ninywe. Baadaye anakosa cha kuchagua, anarudisha, nitakunywa baadaye. Moyo wako umeridhika. Mwanamke anataka hata anapoangalia nguo zake ukutani siku ya kuvaa, anaunguruma. Ziko hapo. Kuna wakati mke wangu anaamka, utasikia mimi ndio mke wa mtumishi ambaye sina nguo nyingi. Namuuliza mke wangu, maboksi yote haya, masanduku yote yamejaa nguo zako, ukuta wote mpaka sioni rangi ya ukuta, nguo zako. Anasema ziko wapi? Ziko wapi? Unajua kwa sababu gani? Mwanamke ndio kiumbe pekee hakina past, kina present and future. Ndio maana hakuna lugha mwanamke hataki kuisikia kama kumwambia nilikupa, nilikununulia. Unazungumza past.
Anataka present nita nina kununulia leo, kununulia sio niri. Wanawake hawataki kusikia nilikupa hela lini, wiki iliyopita, ndio inaendelea mpaka leo. Anataka kuseme nina sasa. Ndio kiumbe kinaitwa mwanamke, hakina past. Ndio maana nguo ukimnunulia leo, kufika kesho ime expire. Utasikia sina nguo kabisa. Unamuuliza hii ipi? Ipi? Wamama unajionaje? Una nguo au huna? Hana. Yaani anatamani aliyovaa leo tusiione ndani ya miezi mitatu. Atoke na kipya, atoke na kipya. Ndio maana hata hivi naongea, kuna wamama wameziacha nguo kwa kitanda, kwa bedi. Walikuwa wanachagua, ameweka, ameweka. Umeziacha ngapi pale kitandani? Sema ukweli. Umeshika ngapi nguo za leo? Yaani raha yake ni kuona ziko nyingi nyingi. Hii anapima na kiatu, hii ndani na gauni anatoa, hii anapima hiki, ndio raha ya mwanamke. Anataka materials. Akiingia pale ndani akute unga upo, maharage yapo, mchele upo, samaki zipo zinanukia, sijui nini vipo. Ndo nasikia naimba Mungu Baba amenibariki. Bwana ameona humo ndani mko sawa. Lakini kama ndani hakuko sawa, wana nyimbo zao. E Bwana wangu usiniache. No. Maana naona hapa bila msaada wa Mungu hapa siwezi kuishi. Wanaume, nyimbo gani mke wako anapenda kuimba? Ukiona naimba nyimbo za vijembe vijembe, leta mchele, leta sukari, leta vitu, mnunulie nguo, vitu, asikie raha. Pointi yangu ambayo tulikuwa naongea, mwanadamu ni kiumbe ambacho kina nini? Ubinafsi. Yeye kwanza, wengine. Ndio maana hata ukipika nyama hapa, umewahi kuona watu wanavyopakua nyama? Ubinafsi mbele. Unakuta anapekua mule, unajiuliza, umo hakuna mawe, hakuna miti, iliyomo humo ni nyama. Lakini bado hata hiyo nyama achukue yeye ambayo ni nzuri, wengine ndio waambulie mifupa. Anapekua. Wakati ile ni nyama, ulipaswa tu kuchota na kuweka. Kama umechota mfupa sawa, wengine wataka unacho, lakini ubinafsi. Kuna baadhi ya makabila wakichinja kuku, kuna nyama fulani ndani ya kuku mnaita ni firigisi. Baba asipoiona, mama utatoa maelezo, alikula nani? Unajiuliza, kwani mke wako akila firigisi kuna shida gani? Watoto wakila firigisi kunasema we ukoo wetu ni tabu, ni mwiko, hairuhusiwi watu. Ujinga tu. Ukienda Marekani kuna duka linauza firigisi tu, unapima kwenye kilo firigisi. Sasa kama una uroho wa firigisi, maliza sasa. Baba mmoja aliwahi kuamrisha, alikuwa bishop. Anafika mule, wageni walifika, kumbe kuna mgeni naye anapenda firigisi, akachota hiyo hiyo kaweka. Sasa bishop alishawaambia watu wake, firigisi yangu, na wote wanajua. Akachelewa kidogo, mgeni akawahi. Anawauliza vipi? Wanamwambia anaiona iko kwenye sahani ya mgeni, kwa sababu siwezi kula. Ilibidi wachinje kuku wengine watatu, zichukuliwe firigisi peke yake, zipikwe ili bishop ale. Hivi huyu bishop hana mapepo kweli? Yaani hana mapepo ya firigisi kweli? Kwani kila mguu wa kuku hawezi kushiba? Ubinafsi. Amen. Ili tujue umeokoka kweli, hatua mojawapo ni kuushinda ubinafsi. Ukiwajali wengine, ndio maana hata Yesu alishajua. Anasema ukinapowajali watu wengine ukawatanguliza, hicho ndio kipimo cha unyenyekevu. Na ili uwe mnyenyekevu lazima ushinde nini? Ubinafsi. Amen.
Nikumalizia la tatu. Ya tatu, na mjue hili sio somo ambalo nafundisha, nimesoma habari ya yule mwanamke hata sijagusa. Huu ni utangulizi tu. Haleluya. Ya tatu ambayo unapoishi na kiumbe kinaitwa binadamu. Binadamu ndio kiumbe pekee ambacho kinafikiri kililetwa duniani ili kihudumiwe na wengine. Ameletwa duniani ili afanye nini? Ahudumiwe. Anakaa mkao wa kuhudumiwa. Unafikiri kwa nini kwenye familia zetu watu ugomvi unaendelea? Ni kwa sababu kila mwanafamilia anataka kuhudumiwa na wenzake. Ndio maana wanaume ukisikia unamuuliza kwa nini umeoa? Ha, nataka nioe, anipikie, anifulie, ani. Unamuuliza mama, kwa nini unaolewa? Naolewa ili mwanaume anihudumie, anivike, ani. Mwanaume alioa wam, mwanamke ameolewa am. Kwa hiyo wanaotaka huduma wanakutana sehemu moja. Baba anataka kuhudumiwa, mama anataka kuhudumiwa, ndio moto unawaka sasa. Ndio maana ukuta mpaka leo kwenye familia nyie mlioana, unachonungunika ni mwenzako hakuhudumii. Yaani mimi ni sawa na kusema sijaolewa, mwanaume yupo yupo tu na trouser, yaani hamna chochote. Jamani, katika wanawake waliochemka, mimi nilichemka, ni mwanaume lipo tu na bezi, nguruwe tu, hakuna chochote. Yaani mume wako naye anasema, yaani nilikosea, nimebeba kamama kapo tu na sauti nyembamba, ngwe, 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 hamuna kitu. Ndio maana nenda kwa watu wanao divorce, kila mmoja analaumu mwenzake. Na mdivorce kwa sababu hanipikii, hanifulii, hani. Bora ni mdivorce. Mama naye anasema ni bora tuachane maana hani. Uliwahi kumuona mtu bishop ana divorce, anasema na divorce kwa sababu nampikia chakula hali, namfulia nguo havai, namfanyia hivi, namfanyia massage anakataa, namfanyia hiki sio anakaa. Nana, uliwahi kuona? Uliwahi kuona mwanaume anaandika mwanamke wangu namtaraki kwa sababu aondoke, namsaidia kupika nakataa, namsaidia kufua nakataa, nasaidia kuogesha watoto anakataa. Na sasa kuna haja gani nikae na mwanamke ambaye hataki msaada wangu? Uliwahi kuona? Ni wote hani, hani. Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambacho kimekaa mkao wa kutaka kuhudumiwa. Unafikiri kwa nini siku hizi makanisa yameweka TV? Kwa sababu wana waumini ambao hata kufungua Biblia ni shida. Anaweza kama jirani yake, nifungulie, wamesema Yohana. Sasa wakasema tusisumbuane, kila mmoja angaliage ukutani. Ndio maana siku hizi bishop, unafikiri kwa nini biashara nyingi zinaendelea sasa hivi makanisani? Wanauza maji, wanauza mafuta, wanauza nini? Ni sawa. Lakini kwa nini wanauza? Kwa sababu kuna watu kuomba hawataki. Hawana muda, anataka kuombe kwa niaba yake. Sasa na wale waombaji wakasema, nikuombe, nitaomba maombi, naweka kwenye maji, naweka kwenye mafuta, ununue. Maana hutaki kuomba. Kwa mtu ananunua tu maji twake, kwa hamna haja ya kuomba. Ni kama unafikiri shetani ni shemeji yako, endelea kutegemea hayo. Atakunyanyasa mpaka kuitika abe. Mtu mmoja akasema, Pastor, naomba uniombee. Nikasema ndio kazi yangu, lakini usiombe maombi ya kawaida. Niombe maombi gani? Ufunge siku 3 kwa ajili ya matatizo yangu. Yaani mimi nifunge, yeye amkage na viporo, amkage na chai, amkage anakula lunch paka, ila mimi ndio nifunge siku 3. Mwanadamu anataka kuhudumiwa. Yaani watu wamhudumie yeye. Mwangalie jirani yako. Mwambie unataka nikuhudumie. Mwambie na mimi nakutaka pia unihudumie mimi. Mwanadamu anataka kila kitu watu wengine wamfanyie. Yeye kuwafanyia wengine akipata nafasi. Ndio maana lawama nyingi.
Ni hawanipi hela, hawanipi hela. Unamuuliza wewe unatoa ngapi kwa wiki? Ah, mimi maisha yangu naenda, lakini hawanipi. Wampe. Nilihubiri siku moja Nairobi. Ai, Wakenya walinishambulia. Walinishambulia. Lakini bahati nzuri ukiushambulia ukweli, mwisho unajikuta tu umekuwa muongo. Nilikuwa nazungumza habari ya raia wanataka serikali iwahudumie ila wao wasihudumie. Yaani mtu mvivu kutoa kodi, hatoi tax. Mnaita ni tax, kodi, hataki kutoa, anauza vitu kwa kuficha, ila anataka serikali imjengee lami, imwekee hospitali, imwekee mashule, imwekee unamuuliza hizo hela watazitoa mbinguni au wazitoe wapi? Kwa sababu kazi ya serikali ni kukusanya tax alafu wazifanyie kazi. Wakenya walitukana matusi yote yote. Kwa nini wanataka kuhudumiwa lakini wasitoe chochote? Hujawahi kuona pastor, bishop, watu ambao hawatoi sadaka ndio wanataka kutumia sadaka. Yaani yeye hatoi, yeye anataka sadaka zikitolewa zimuhudumie. Akiuma tu kidogo, pastor, naumwa, nitakiwa dawa, lakini hela sina. Tutoe wapi? Kwa sadaka ambayo yeye hatoi. Ahudumiwa na sadaka ambazo hatoi. Sasa mna bahati, mna wachungaji wapole kama bishop. Bishop ni mpole, so humble, amekuwa selective wa maneno. Mungekutana na mtu kama mimi ndio niwe mchungaji wako, alafu niambie naumwa, nini, nataka hela, itoke wapi? Kwenye sadaka. Subiri kwanza niangalie rekodi. Rekodi yako ya zaka, rekodi yako. Kwa sababu huu nao ni ujambazi. Samahani bishop kusema haya, sitarudia tena, limenitoka bahati mbaya. Huu nao ni ujambazi, kutumia sadaka za watu wakati wewe utoi ni wizi. Haya maneno sio ya kwangu. Paulo anasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Sasa wewe mbona unataka kula ambacho hujafanyia kazi? Angalia sura ya jirani yako. Ukiona inabadilika ndio huyo hawatoagi sadaka. Anataka ndio akifiwa tulete mablanketi, tulete vyakula, tukanunue majeneza, coffin. Mwanadamu ni kiumbe kinataka kufanya nini? Kuhudumiwa, lakini sio yeye ahudumie wengine. Tumekaa mkao wa receiver. I receive papa. Pokea baraka. I receive papa. Alafu kireceive sasa hizo baraka, outcome yake nini? Ukireceive baraka ya duka yako kuongezeka, baraka ya mifugo yako kuongezeka. Tunataka tuone kile ulicho receive, tukione hapa. Tuone zaka, tuone nini umeleta, ng'ombe zimeongezeka, unaleta mmoja, umeleta biashara yako, una receive, alafu unakuwa dead sea ambayo inapokea maji hayatoki. Wangapi wanasali kwenye hii kanisa? Achana na wageni waliotutembelea. Sisi ambao tunasali hapa. Umesali kwenye miaka mingi, si ndio? Lakini kuna watu bishop miaka yote aliyosali hajawahi kuleta hata ua ya kupamba kanisa. Hajawahi kuleta hata kiti hata kimoja. Yaani akiangalia hii jengo lote hakuna kitu amefanya yeye. Yeye yupo tu amenyooka kama sigara tu. Hana kitu alichokifanya. Akiangalia huku mbele hajawahi kununua maiki, hajawahi kununua sipika, hajawahi kununua chochote, yupo anataka tumuhudumie. Najua wengine hivi nikihubiri kesho hautakuwepo. Wewe wacha nimalizane na wewe. Na uzuri wa mahubiri ya Mgogo ukiyasikia hayafutiki. Yakiingia kichwani chup. Hatukiwa nyumbani utasema sisi ndio wale hatujaleta chochote. Mchungaji amemleta mtu amenisemea mbaya, mimi nahama kanisa. Hatukihama kule utakoko kwenda, utahama na neno, nimekuja huku sijaleta chochote. Unajua, ngoja niwaambie, Sisi wachungaji, samahani natoa siri. Sisi wachungaji, Bishop, natoa siri. Si utanisamehe. Umemwita mhubiri hana mfuniko wa hekima ulipotea. Kwa hiyo atasema chochote tu. Mfuniko wa hekima mimi ulishapotea zamani. Ngoja nitoe siri kwa sababu mfuniko ulipotea. Wachungaji, kaka yangu yuko hapa. Kinachokupa confidence kwamba huyu ni Mkristo wangu sio anavyoshangilia, sivyo anavyoitikia amen amen, sio anavyocheza step. Kinachokupa confidence kwamba huyu ni Mkristo wangu ni the more anavyo invest kwa church. Ukiona Mkristo ameleta speaker, ameleta maiki, amenunua keyboard, huyo ni wako hama hapo. Amwachie nani spika zake? Amwachie nani? Ndio maana hata watu wakienda kufungua kanisa upenuni mwa nyumba yake wanaimba haleluya, ataitikia ameni, anakuja kusikiliza spika zake. Lakini kuna waumini kuhama ni haraka, kwa sababu hata kiondoka hakuna chochote, anaenda hivyo hivyo kama ametoka chumba cha dokta. Mwangalie jirani yako, mwambie kwa mfano wewe. Muulize kwa mfano wewe, kuna chochote hapa ulichofanya wewe individually? Maana ukisema tumejenga kanisa, tumechangia, na wapita njia walikuwa na changa, na wafadhili wa mbali walikuwa na changa. Tunataka unachofanya individual, ambacho hicho ndio madhabahu yako. Unajua kuna vitu kiweka kanisani hatukipata tatizo. Ngoja niwape siri. Kwa mfano ulinunua hii maiki au hizi ngoma, siku naona biashara haziendi nini, unakuja kumkumbusha Mungu kupitia madhabahu yako. Unasema Baba, unakumbuka mimi ndio nilileta hizi, watu wanacheza humu kanisani, mimi ndio nilileta hii, ndio madhabahu yangu. Biashara kule haziendi, hujaziona au? Mzee, unapotikisa hivi vyombo unamtikisa Mungu. Mzee, nasema hujaona biashara zangu? Mbona ufungui milango? Open the door God. Unamtikisa. Mwingine alileta maiki, anakuja kwenye maiki yake, nani, kwenye spika yake. Baba, hii spika si unakumbuka ni mimi? Sasa kule biashara haziendi. Mzee, mzee, unamshitua kupitia spika. Hebu muulize jirani yako, wewe hapa kanisani unamshitua kupitia nini? Niliwaambia hata mwanamke unajua huyu sio wa kudivorce kutokana na investment aliyoweka pale nyumbani. Wewe mwanamke ameleta TV, amenunua kitanda, ameleta sofa, huyo ni wa kuondoka hapo nyumbani? Hata ukikosana naye, patana naye haraka, kwa sababu haendi mahali. Sofa zake mwachie nani? Kitanda chake mwachie nani? TV yake aje kuangalia mwanamke mwingine. We, ndio maana kuna kamama mtafoke ana kanatoka nje, lakini kanaingia ndani kanakaa kwenye sofa zake. Unakosana nako, kanatoka nje, kanarudi, kanachukua remote, kanawasha TV, kana mahali kanatulizwa. Sasa wewe kanisani huna chochote, sasa utatulizwa na wapi? Kesho au siku nyingine ambayo tutanani ndo nitahubiri sasa. Leo nilikuwa nawapa utangulizi. Amen. Si mmechoka? Bado? Nikiongeza nusu saa mtakuwepo? Maana najua viumbe hawa hawako. Wanaweza kusema endelea, alafu nakuta mtu anayenyuka huyo. Wangapi wanasema ukiongeza nusu saa tutavumilia? Bora wewe ambaye hujanyosha ukiinuka utaruhusiwa. Lakini wengine sio kwamba wamenyosha kwamba watakuwepo, walikuwa naniaga bye, see you tomorrow. Hawa ndio viumbe. Haleluya. Kwa hiyo nimekuambia tunafundisha masomo ya falsafa na saikolojia ya kuishi na kiumbe kinaitwa nani? Mwanadamu. Kwa sababu nimekuambia mwanadamu ana tabia kuu tatu. Unazikumbuka? Ya kwanza ni kiumbe hakijawahi kuwa nini? Ya pili ni kiumbe kimejaa ubinafsi, yeye kwanza, wengine baadaye. La tatu ni kiumbe kimekaa mkao wa kusubiri ahudumiwe na wengine, sio yeye kuhudumia wengine.
Amen. Unanisikia? Sasa niweke tu utangulizi kidogo kwa dakika hizo. Kwa nini nimesoma ile mistari ambayo yule mwanamke Msamaria anamuuliza Yesu swali technical? Anasema, Baba, nimekuona umeniambia makosa yangu. Unajua dhambi ya yule mwanamke ilikuwa dhambi moja moja tu. Nilikuwa nawaambia wengine huko, nilikuwa nafundisha miezi miwili, mwezi mmoja uliopita. Nikawa nawaambia shetani ili akukamate hakupi dhambi nyingi. Hakupi nyingi. Anaweza kukupa moja au mbili ndio ziwe zinakutesa. Unanisikia? Shetani hampagi mtu dhambi nyingi, kwa sababu zikiwa nyingi utashituka. Huyu mama hakumpa dhambi nyingi. Yeye dhambi yake ilikuwa kuparamia waume za watu. Hakutaka kuolewa, lakini alipenda kushare na waume za wenyewe. Hapa kwenu wako wamama wa hivyo ambao kuolewa hawataki. Wanasema kuolewa ni utumwa. I need freedom. Freedom. Kuwa bibi ya mwenyewe ni utumwa. Utarudi kwa wakati, utafanya hiki kwa wakati, mimi utumwa sitaki. Lakini pamoja na kukataa kuolewa, hajakataa wanaume. Wanaume anawataka. Tena hatafuti wanaume ambao hawana wenyewe, anagombaniana na wenzake. Kwa huyu mama dhambi yake ilikuwa wanaume za watu. Ndio kapepo kake kalikuwa hapo. Akiona tu mume wa mwenyewe ameruka naye. Sasa amekutana na Yesu. Yesu amemwambia vitu vingi, kuna story nyingi waliongea pale juu, nipe maji, nini nini nini. Sasa wakati Yesu anamuuliza hii swali technical, anamwambia mama, kamuite mumeo. Yule mama alisema ukweli, akasema mimi mume sina. Huna. Unafikiri kwa nini alisema mume sina? Maana yake Yesu, kama unani approach, mimi niko single. Niko available. Yesu akamwambia, umesema vema huna mume, kwa sababu una wanaume wangapi? Watano. Hata huyu uliye naye sasa sio wa kwako. Aliyekuwa naye pale ni nani? Maana yake Yesu alimjibu mara mbili. Moja, kwamba hata mimi uliye naye hapa na mimi sio wa kwako. Lakini maana ya pili, huyu mama anaonyesha aliacha mume wa wenyewe wapi? Nyumbani. Akamwambia nisubiri nikachote maji. Kafungia mume. Si unajua kuna wamama ambao wanafungiaga waume za watu. Unafikiri yuko Nairobi, kumbe Nairobi yuko hapa hapa. Anakuambia nimesafiri, nimeenda kwa msiba. Hakuna cha msiba, msiba uko hapa hapa nyumba ya tano. Amefungiwa humo ndani. Kama mama kanatoka nje, kananunua vitu, kanakimbia na masoda, mnafikiri ya kunywa yeye, ana mgeni. Mama uko hapo, kamume kako kamefichwa mahali. Sasa una yeye alikuwa mtaalamu wa wanaume. Sihubiri hiyo, tutahubiri hiyo labda kiwanjani. Hii ni pointi yangu ambayo nataka niseme leo. Huyu mama akamwambia, umeniambia haya mambo, unaonekana wewe ni nabii. Na kama wewe ni nabii, nimepata the right person atakayeniambia mahali panipasapo kuabudu. Kumbe pamoja na umalaya wake, na yeye alikuwa anataka kuabudu. Ndio maana usifikiri watu wote wanaokuja kanisani, wengine ni malaya wazuri tu, malaya waaminifu. Yupo kanisani, yuko mbuga za wanyama kwenye mawindo, anaimba kwaya na mawindo, yupo kanisani. Hujawahi kutuona tule tumama tunalembulia mpaka wachungaji, hatuna aibu. Papa, papa. Kumbe kapepo. Hujawahi kuona wale vijana ambao wanaimba kwaya, unafikiri ana wito? Hamna, anawinda swara.
Nika kijana akaja tulia, nika maraya kaaminifu, kanatuharibia tutoto twetu. Unanisikia? Sasa huyu mama pamoja na umalaya anamuuliza Yesu sehemu sahihi ya kuabudu. Hey. Sasa Yesu akamjibu majibu magumu kidogo. Anamwambia mama, nyie mnaabudu kitu msichofanya nini? Msichokijua. Habari ya kuamini, ya kuabudu, sio habari za mlima. Nilikuwa nawatania siku moja nilipokuwa kule habari ya mlima. Nikamwambia nyie watu wa mlima mnasema msiguse mlima. Nikamwambia msitutishe na mlima wenu. Hata Samaria walikuwa na mlima ambao walikuwa wanaabudia. Sasa anamwambia swala la kuabudu sio swala la maeneo, sio swala la press, sio swala la mahali fulani. Swala la kuabudu, Mungu anawatafuta wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Ndio anaowatafuta, sio mahali pa kuabudia. Unaweza ukaja ukaabudu hapa mahali safi, Maranatha, safi kabisa, lakini kama roho yako haimwabudu Mungu katika roho na kweli, kukaa hapa hakukusaidii. Amen. Tutazungumza mambo mengine Jumapili, kwamba kuna pointi moja tutaongea sana Jumapili. Kumuleta mtu kutoka upagani kumuleta kanisani ni kitu kingine, lakini kutoa upagani kwenye kichwa chake ndio kibarua. Unanisikia? Yaani wewe kukutoa kwenye upagani, hilo ni jambo rahisi tu, lakini kazi ngumu ukifika hapa tufaulu kutoa nini? Upagani kwa kichwa chako. Nilipokuwa Nairobi niliwaambia kumtoa mtu ushago kumleta Nairobi ni rahisi, lakini kutoa ushago kichwani ndio kazi. Niliwaambia ndio maana unaweza kumkuta mtu yuko Nairobi kati kati ya magorofa anakula maandazi barabarani, yuko tu kwachu kwachu kwachu. Unajiuliza huyu bado yuko ushago, kwa sababu ushago tunaokoa muda. Unanunua, mnaita maandazi au vitumbua, unashika mkononi, unawahi shamba, unakula huku naenda. Ni ushago. Kwa sababu kwanza vitumbua vyenyewe mmevikuta vinauzwa barabarani, hakuna nyumba kule, unanunua unafungwa na gazeti, unakula unaenda. Ni ushago. Unanunua miwa unakula. Lakini Nairobi katikati ya mji umeshika mua. Hata unajiuliza tu huyu amefika lini? Upo katikati ya mji una menya ndizi ka ka ka, unatupa takataka, unakula watermelon ka. Nairobi kutaka kula vitu unaingia kwa hoteli, unaingia kwa mgahawa, unaelewa mgahawa, unakula, unafuta mdomo, unaendelea na safari. Lakini watu wengi wanaofika Nairobi kutoka ushago hawaelewi hayo. Nairobi wameweka zile dustbin za takataka. Watu wa ushago hizo dustbin kwetu ndo ndoo za kukingia maji ya kufyatulia matofali. Kwa ukiona unasema hivi wametupa au? Ndio maana zamani zilikuwa zinaibwa, sasa hivi wanatoboa toboa ili watu wa ushago wasiondoke nazo. Ni za kutupa takataka. Lakini mtu aliyetoka ushago anamenya ndizi, anakula, anatupa, anakula mua mpaka kwenye matatu. Mmekana wenzake, wenzie we, anasema nini? Nini mbaya? Ni mtu wa ushago. Kwa hiyo nilisema kumtoa mtu ushago kumleta mjini ni kitu kingine. Lakini kutoa kijiji, kutoa ushago kichwani ndio kazi. Amen. Ndio maana unashangaa pastor kwenye vyombo vya sadaka, usishangae unatukuta tule tu mnaita tu nini? Tukon tu koili. Unajiuliza kanisa hili liko mjini hapa. Hizi koili wanazitoa wapi? Kumbe kuna watu kutoka ushago uliwapokea.
Wakajiunga na church. Kwa walipotoka ushago wakaja na koni zao. Ndio maana mtu akiweka sadaka hapo, chombo kinasema wa ushago, wa mjini, wa ushago, wa tauni. Wangapi tumezaliwa ushago? Mimi mwenyewe nimezaliwa ushago. Mimi kwetu hata magari hayafiki. Ni milimani kweli kweli. Watu wa ushago, haleluya. Vipi, uliacha ushago au ulikuja nayo hapa? Unaishi nayo? Kwa ndio maana Bishop usishangae. Nyie mnahesabu sadaka, mjue tu ya ushago, ya mjini, ya ushago. Kwa sababu mtu wa ushago kutoa shilingi 1000 anaweza kapata kifafa. Akatoa akaanguka. Atoe 500 sha. Ai. Kuna jamaa mmoja alipanga kutoa 50. Akaweka huku 50, kaweka huku 500. Sasa bahati mbaya pambio limekolea, vijana wangu wanapiga muziki vizuri sana. Pambio limekolea hapo, akajisahau akapita kwenye 500. Kuiangusha hivi, akaona 500, akapiga kelele. He. He. Watu wa protocol wanamuuliza what is wrong? Nini? Sasa sikupanga kutoa hii. Kweli kabisa sikupanga kutoa hii. Ulipanga kutoa nini? 50 iko hapa. Sasa wanamuuliza, humo unaziona 500 ngapi? Haziko nyingi. Sasa tutajueje moja ndio ya kwako? Kweli kabisa kweli. Wakamwambia nyie ndio wezi wa sadaka, ondoka. Pastor alihama kanisa. Alihama kanisa 500. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kutoa 1000 unakumbuka? Hebu angalia na sura yake, imekaa kama mtu wa ushago, si ndio eh? Kwa hiyo tulifaulu kumtoa ushago kijijini tukamleta hapa, lakini anaishi na nini? Anaimba na ushago, anatoa sadaka na ushago. Hata mkisema harambee, michango yake ametoa sana kwenye harambee 500. Paka anatoka huko anasema tunatoa hela, wa maaskofu wanakula. Unajua siku moja mimi nilisema jamani, wakati mwingine muage na huruma na sisi. Unajua bishop, hakuna kitu kinauma. Mtu anakutukana alafu anakupi. Anakuambia unakula sadaka na hujawahi kula sadaka yake. Unajua ni bora mtu anakutukana na kweli umekula sadaka yake. Unasema kweli kabisa kwa sadaka hii ana haki. Hujawahi kuninunulia suti, hujawahi kuninunulia kiatu, hujawahi kunipa bahasha yenye 100,000, 50,000, elfu ngapi. Unaniambia nakula sadaka za nani? Jamani, sometime mtu tukane kwenye haki. Kuna wakati mimi nawekaga mahubiri mtandaoni na nyinyi wote mnayaangalia humu. Wangapi amewahi kuangalia mtandaoni mahubiri ya Mgogo? Unaona bishop, wote hawa hakuna aliyewahi kutoa sadaka. Hayupo. Hayupo. Wanayasikiliza, wananiachia. Sijui wanafikiria napostiwa na jina la Yesu. Hawajui kuna gharama za internet. Wangapi yanawabariki? Sasa kama yanakubariki, mbona wewe hujawahi kunibariki? Unasema pastor, nilikuwa sijui process za namna ya kukutumia. Haya sasa nimekuja mwenyewe sasa. Sihitaji process. Wangapi wanasema tutasupport mtumishi, tutasupport. Umenyosha mkono kiwa serious. Jumapili tuweke chombo hapa watakao support. Nimuombe bishop, maana bishop na yeye ni msikilizaji. Nimuombe bishop tuweke chombo hapa Jumapili. Utasupport? Kuanzia shilingi ngapi? Kuanzia ngapi? Wanaosema 1000. Haya, wale wa 50. Kwa hiyo watu hawako tayari. Alafu nikiposti wana comment pale, unatafuta hela. Najiuliza, huyu aliyenitukana hapa amewahi kunitumia sasa?
Unajua bora unitumie nile sadaka, unitukane kwa haki. Eti mama, unajisikiaje mwanaume anakunyanyasa alafu hakutunzi? Hakupi hela, hakupi nini, unajisikiaje? Ndio maana niliwaambia wamama, tuko kwenye semina ya wanawake, nikasema kofi la mwanaume anayekutunza haliumi sana. Yaani mwanaume anakupa 100,000 za nini? Matumizi mbalimbali. Asante. Kesho ya 50,000 ya nini? Matumizi mbalimbali. Hivi hata siku moja akikupiga kidogo pa haiumi, unaiona laki. Unaiona 50,000. Yaani haisumbui sana. Hata akikutukana akakwambia mwanamke jinga kabisa, unasema ya baba, kweli hapa nimefanya ujinga. Maana unajua nikigoma kuna 100,000 nitakosa. Kuna 20,000. Sasa kimutu chenyewe kinakutukana, hela hakikupi, hakikutunzi, alafu kinakuita mjinga. Ai, unajiuliza jamani, ili tusi linaingia mpaka kwenye moyo kwa sababu hakupi chochote. Ndio maana siku moja nilisema ngumi ya mtu asiye na hela inauma. Inauma. Tusi la asiye na hela linauma. Lakini mwanaume amekununulia gari, hata kukuita ng'ombe inasumbua nini? Anasema haina shida baba, ng'ombe inaendesha gari. Anakuita wewe mbuzi kabisa, ambia sawa, lakini nimevaa gauni ya 50,000, gauni ya 10,000, gauni la mume wangu ananitunza. Hata kitukana ni bahati mbaya, nimemuumiza, nimemkwaza. Anakutunza. Kamtukana kutukana tukana, akakupia hela, akakutunzi, akakupeleka saluni, alafu anakuja kushika nywele zako ambazo umesuka kwa pesa yako. We. Unashika nywele, unajua gharama zake. Hakununuli nguo. Ye kazi anayoifanya ni kukusaidia kufunga zipu ya mgongo. Nifunge. Unafunga zipu ya gauni ambayo alinunua nani? Huo ni hata aibu. Funga zipu kwa heshima, mwambie naona aibu hata kuangalia maana sikuchangia. Wanaume, kesho mtakuwepo. Kwa hiyo huyu mama akasema pamoja na umaraya wangu, lakini nataka nijue mahali pa kuabudu. Yesu akamwambia mama, mnaabudu msichokijua. Mungu anawatafuta waabuduo halisi. Mnakielewa neno halisi? Maana nyie ni Kiingereza tu. Halisi kwa Kiingereza mnasemaje? Anawatafuta waabuduo halisi. Halisi ni kama wangapi wanakunywaga chai ya maziwa? Unakunywa? Kama huna ng'ombe unanunua, si ndio? Siku hizi wako wale wauzaji wa maziwa hawatuuzii maziwa halisi. Lita moja ya maji na lita moja ya maziwa wana mix. Tofauti ya maziwa yaliyomixiwa na yaliyo fresh. Yaliyo fresh ukichemsha yananyenyuka na wingu, yanaweka cloud pale juu, si ndio? Yananyenyuka na wingu kiasi kwamba usipokuwepo yatamwaga yote, si ndio? Hayo ni halisi. Yale yaliyochanganywa ukichemsha yanachemka kama maji ya ugali. Unajiuliza, hii ni fresh kweli? Hatukinywa hupati ile ladha ya maziwa, maana imechanganywa na nini? Na maji. Yale sio halisi. Sasa ndio maana anasema yakulieni maziwa yasiyogoshiwa, yani yasiyochanganywa nani? Na maji, yaliyo halisi. Sasa anaposema waabuduo halisi ni wale ambao ni pure believer, yani wale wanaomwamini Yesu katika roho na kweli. Sasa Yesu anasema hao ndio Baba anawatafuta. Sasa pointi yangu ambayo nataka muondoke nayo jioni ya leo, kama Baba anawatafuta waabuduo halisi, na sisi tunamwambia Baba, sio wewe tu unayewatafuta, hata sisi kwenye familia tunatamani kuishi na waabuduo halisi, kwa sababu tukikaa nao kwenye familia, wale waabuduo halisi Hawatatusumbua. Kwenye redio nimewaambia jana, tukikuhubiria kwamba okoka, okoka, usifikirie tu tunasema okoka uende mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Habari ya kwenda mbinguni ni project yako wewe na Yesu. Ukiahirisha jehanamu, ukitaka nenda, ni kwa baba yako. Sisi tunataka uokoke, kuna kitu tunakitafuta mbali na wewe kwenda mbinguni, lakini tunatamani uishi maisha matakatifu ili usitusumbue. Ndio maana ukisema I'm born again, tunauliza mara mbili mbili, shwari? Sure? Uko serious? Umekuwa born again kweli? Kabisa? Ashukuriwe Yesu, hautatusumbua. Tutaishi na kiumbe ambacho hakitatusumbua. Unanisikia? Ndio maana siku moja nikasema, kuna Luka anasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapofanya nini? Sasa najiuliza, mbinguni wanafurahi nini? Wewe unapookoka, kinachofanya mbinguni washangilie, wanashangilia nini? Uliwahi kuwasumbua? Uliwahi kukaa nao? Uliwahi kuwaibia? Uliwahi kupita na wake zao? Wale wanaopaswa kushangilia ni nani? Sisi. Yaani sisi ndio tunapaswa kucelebrate kwamba wewe mwizi umeokoka. Kwa vitu vyetu viko salama. Aha. Na wewe mwanaume umeokoka kabisa. Umaraya basi. Kwa nikikuona na mke wangu mnasalimiana tu. Kwa nikiona na binti yangu hauna mambo mengine. Hey, ushukuriwe Bwana. Kwa hiyo we dada umeokoka kweli. Kwa mume wangu salary ataleta yote kwangu, haitaishia kwako. Maana mume wangu alikuwa afikishi salary zote, zingine zinaishia kwako. Kwa hiyo umeokoka kabisa. Umeachana na salary ya mume wangu. Hivyo naipaswa kushangilia hapo ni wewe mama au huyo huyo na malaika? Ni wewe, kwamba salary ya mume wako, mshahara wa mume wako utafika salama nyumbani. Ako kajambazi kameokoka. Kalikokuwa kanaiba pesa zako kameokolewa. Kanisa linapaswa lishangilie kwamba kale ka kijana kalikuwa kanaharibu mabinti kameokoka. Sasa mabinti wakiimba waimbe tu waende zao mbinguni, maana ka crocodile kameokoka, ambao kalikuwa kanatafuna watoto wetu kamamba. Amen. Situwe na furaha kwamba kabinti kameokoka. Wale vijana walishindwa kufanya maendeleo, maana walikuwa nakaa na kajini mtu kanapora pesa za vijana. Unajua tuko tu binti ambato kazi yake ni kuiba pesa za vijana. Kila siku tu, sina hela, nataka smartphone, nataka iPhone ya 15. Kajambazi aka. Kijana anashindwa hata kufanya maendeleo. Alafu mabinti ni watu wa ajabu. Kijana asipokuwa na hela, sikutaki, huna hela. Akitafuta hela, wanachukua zote, wanamwacha bila hela. Ndio maana siku moja niliwaambia vijana wanaoendesha bodaboda. Bodaboda huku wapo? Wapo wanaoendesha bodaboda? Pikipiki, motorcycle. Wapo? Nikamwambia vijana mnaoendesha bodaboda, ukibeba msichana chukua hela mapema. Hatuchelewagi kugeuka utu. Chukua hela mapema. Unanipeleka wapi? Kule kwa nani? Leta hiyo 50. Leta hiyo 100. Nitakupa tukifika. Tumalizane. Kwa sababu usipochukua mapema, uko njiani kanaanza vituko. Mara kamekukumbatia, mara sio kamefanyaje. Unakafikisha, baada ya kuchukua fare, unachukua namba. Namba itakusaidia kuweka mafuta. Chukua hela. Amen. Kwa hiyo ukikaa na watu wanaoabudu katika roho na kweli, watatupunguzia mzigo. Nilifundisha somo moja mahali fulani, ilikuwa na title inasema nina creative.
Lakini ukicreate kitu chochote wanakisupport. Wao maisha yaende. Lakini hawa wa miaka 40 na 45 kushuka, wengi wanaweza kusema, Bishop, huu mzigo wako chukua. Nimeteseka naye yatosha. Nimeishi naye kwa mateso makali. Na kushukuru Bwana Yesu, umeniokoa kwa prison hii. Ngoja niwaambie ukweli. Kuna watu kwenye familia wanateseka. Ni vile hawawezi kusema. Lakini kuna watu wanateseka na wengine wako hapa. Hata hivi naongea nasema, Pastor, umejuaje? Ni mimi. Ni mimi naishi na kiumbe hiki. Mama mmoja aliwahi kuniambia, Pastor, naomba uombe maombi magumu. Nikasema maombi magumu ya aina gani? Akasema hujaelewa tu, maombi magumu kuhusu mume wangu. Nikasema milango ifungukie. Akasema ifunguke kwenda wapi? Ifunguke kwenda wapi? Akasema naomba uombe maombi magumu kwa sababu mabishop walisema mpaka kifo kitakapotutenga. Lakini nikimwangalia mwenzangu sio wakufa leo wala wakufa kesho. Ana afya yake. Sasa atakufa lini? Mimi nitaendelea kuteseka. Omba maombi magumu ili arrest in peace. Wanaume, hivi huwa mnawaulizaga wake zenu akisema naenda kwenye maombi? Mnaulizaga anaenda kuombea nini? Wakati mwingine angalia na mabegi yao, tupochi twao, tumikoba twao, utakuta picha yako, shati lako, nini lako, anaipeleka mahali ili kumwambia Bishop, omba, omba. Kuna wakati Bishop anasema jamani, tuinue matatizo yetu kwa Bwana, tumwambie Mungu matatizo yetu. Unakuta kama kamekazana tu, hey, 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 hey. Unajiuliza kanaombea kitu gani? Kumbe kamenyanyua mume wake. Baba, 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 chukua, chukua baba, chukua. Unatembea njiani unakuta nywele zinasisimuka hivi, kumbe kuna watu wanakutumia roho ya mauti. Kuna watu wanateseka. Bishop, kuna watu jamani, namtolea mfano kwa sababu ni baba yetu, si ndio jamani? Alafu niliwaambia ni baba mpole, hata nikimtolea mifano hawezi kupaniki. Kwa sababu kwanza mimi sikuandika barua, alinitafuta mwenyewe, kwa hiyo awe mvumilivu tu. Alialika kichaa avumilie mpaka Jumapili. Kwa hiyo Bishop, kuna watu wanakuja ofisini, baba, naomba uniombee nini? Wanaanziaga mbali. Utasikia biashara, uchumi wangu, mambo mbalimbali, lakini anafika sasa kwenye main target yake na familia kwa ujumla. Anaanzia mbali tena, watoto na vyote, alafu anamalizia kwa huyo mlengwa, na mume wangu, na mke wangu. Ujue huyo ndiye aliyemleta. Kwa sababu gani? Anakaa na mtu sio abuduye katika roho na kweli, sio mwabudu halisi. Kwa hiyo kama Mungu anawatafuta waabudu halisi, maana yake hata sisi tunawatafuta waabuduo halisi, kwa sababu tukikaa na waabuduo halisi watatupunguzia ugumu wa kuishi nao. Kanisani watatupa kazi nyepesi. Hakatakuwa na haja ya wachungaji wanahamasisha sadaka, utafikiri wanataka kuoa tena. Anawasi waumini tutoe. Kuna waumini hawezi kutoa mpaka umemtishia kifo. Usipotoa utagongwa na bodaboda, utagongwa na gari, wachawi watachukua moyo wako. Ndio mtu anasema hey, kuliko wachukue hey, hiza. Sasa kama hela imetolewa kwa kutishiwa kifo, hivi wewe unatoa kweli? Kwa sababu katika moyo, katika kazi ngumu ambayo wachungaji wako nayo ni kutunza viumbe ambavyo havijui gharama ya kuendesha ministry. Kuendesha kanisa sio kitu rahisi. Pastor, utakubaliana na mimi. Kuna wakati unapokea taarifa ya kifo, Hushituki kifo, unashituka utakavyokiendesha kifo. Hujawahi kujiuliza maswali haya pastor, kwamba amekufa? Hey. Alikuwemo kwenye umoja wa Wakuria? Hapana. Hey. Amekufa kifo wakati mbaya. Ulitaka afe wakati upi? Kinachokufanya useme wakati mbaya ni kitu gani? Kwa mhazina, kwa treasurer, hakuna kitu. Alafu mtu mwenyewe ni wa Mombasa, alikuja kutafuta maisha huku, kwao ni Nakuru. Inabidi unaanza kuwaza gari ya kubeba, unaanza kuwaza kubeba kwaya, kubeba sijui nini, kutafuta vyakula. Alafu huyo huyo aliyekufa alikuwa hatoi. Lakini watu kifundisha utoaji, wachungaji wanataka hela, wanataka hela. Hivi kuna wakati mwingine, hebu wakati mwingine ongeza akili zako kidogo tu zichaji. Hivi mimi nimefika hapa, nimesafiri kwa maombi peke yake. Gari niliyotoka nalo Mbeya kule mpakani na Malawi limesafiri, limejazwa Roho Mtakatifu. Limejazwa nini? Mafuta. Halikujazwa roho, lilijazwa diesel. Na nilipofika pale petrol station pale, sikusema mimi ndio Pastor Mgogo, haleluya, weka mafuta. Wanaambia haleluya, peleka madhabahuni, hapa tunataka hela. Wapendwa walikuja kunichukua pale, nimesafiri na ndege. Hivi ile tiketi alilipa Yesu? Alilipa nani? Mnafikiri kuna hela ilitoka mbinguni? Mimi nimetafutiwa hoteli nzuri. Unafikiri kile chumba Yesu alilipa kwamba mwenye hoteli, chumba cha Yesu kiko wapi? Turaze mtumishi. Alafu gharama zote hizo watu hawazioni. Wanasema wachungaji wanakula hela. Leo tuko hapa natumia mic. Kuna waya imetoka mbinguni imeleta umeme hapa kanisani. Si mnalipa? Hivi vyombo, pastor, ulichukua mlima gani? Ulikosema Baba, shusha vyombo, nitume mimi, niko tayari kutumika, lakini leta keyboard, leta speaker, leta mic. Zilishuka ukakusanya ukaja nazo hapa. Ukalipo hizi hujanunua. Sasa mkisema pastor nakula hela, hizi speaker ndio tumbo la pastor. Hivi vyote hivi. Jamani, kuendesha kanisa sio kitu rahisi. Ngoja niwaambie, bahati mbaya ni kwamba kuingia uchungaji ni rahisi, kutoka sasa. Nasema uongo pastor? Kuna wakati kinaumana mpaka unatamani unyoshe mikono, lakini unatokea wapi? Ndio maana kuna wakati unakuta wachungaji anahubiri amejaa stress. Hey, Wakristo wengine mbwa, Wakristo wengine ng'ombe. Mnajiuliza, hey, mbwa na ng'ombe? Kumbe madeni yamemlemea. Umeme bili na mtaka, hiki bili na mtaka, kuna wewe, alafu hela hamna. Unaweka chombo cha sadaka. Umewahi kuona kuna mchungaji mmoja alichanganyikiwa, anaangalia hela asifanani na mabili anayotakiwa kulipa, akazimwaga sadaka madhabahuni. Msema mnamfahamu eh? Ndio watu wakaanza kumlaumu, hey, pastor ana kiburi, ana nini? Hamjui stress alizopitia. Hamjui. Haleluya. Wangapi wananielewa? Uzuri huwezi kunichukia kwa sababu mimi ndiyo pastor ambaye nina leseni. License ya kuongea yote. Kwa sababu kuna vitu hapa naongea, bishop ananiombea hapo kwamba Mungu msaidie asiendelee, ataniharibia kondoo zangu. Baba msaidie, atanikimbizia kondoo. Sasa bahati mbaya kwamba maombi yake hayatajibiwa. Kwa sababu kuna vitu bishop hawezi kuongea. Mnavyomuona alivyompole hivi ataongea haya, alafu kesho muwepo hapa. Kwa mimi nawashushia nyundo.
Na ninawaambia usihame kanisa, kwa sababu ninayeongea sio mchungaji wako. Mimi ni Doctor Special ambaye nimeletwa ili nikushughulikie kwa siku hizi 4. Baada ya hapo naenda pale kwenye kiwanja ka ndege fyu. Sasa ukihama kanisa umemwonea tu bishop. Na bahati mbaya bishop wa watu hajaniambia nifundishe nini, hajanielekeza. Iki kichwa. Na ukiona haya mahubiri ukiona ni makali, usiseme atakuwa ameambiwa. Nenda hata YouTube utayakuta mengine kama haya haya. Amen. Ndio. Kuna sehemu nilienda nikahubiri, wakasema hata sadaka hatukupi. Nikamwambia mnafikiri mimi nasafiri kijinga? Sisafiri kijinga. Amen. Hata leo bishop akisema hatutashughulika na chochote, narudi. Niko vizuri. Najipangaga mapema. Najua injili yangu wakati mwingine sio rafiki. Nilienda Marekani kanisa moja, wakisema jamani wanaotaka kusupport huduma ya Mgogo, wakawapa maiki. Hey. Hata mmoja kumbe alisema Mgogo akija nitampa dola 400. Ananibariki kwa mtandao. Siku hiyo nilihubiri wanawake wanaoparamia waume za watu. Kumbe na yeye anaparamia mume wa mtu. Akasema sitampa hela yangu, simpi. Amenisema. Tumemaliza wamechangia changia changia. Yeye amekosa amani. Roho wa Mungu anamwambia mpe. Alichosema ni kweli. Haunyang'anyi mume wa mtu. Mwishoni akanyosha kidole akasema naomba maiki. Wakampa, akasema kuna hela nilitaka nimchangie lakini moyo ulikuwa una sita. Lakini anyway ngoja nimpe tu. Ngoja nimpe tu ila nitaomba niongee naye. Sasa mtu amekuchangia dola 400 utakosaje kuongea naye? Nikasema haya, mpangie muda. Tukaenda tukakutana na pastor, nikasema kwa kwani mwanamke nisiwe peke yangu. Tukakaa hapo, ndo akaya ananisimulia, anasema umehubiri maisha yangu yote nilichukia. Nikasema hata hizi hela sikupi. Nikasema sasa mbona umenipa? Akasema Roho wa Mungu ameniambia mpe kwa sababu alichosema ni kweli. Muulize jirani yako, wewe ndio wale waabuduo halisi au wewe ndio wale watesaji wa maisha yetu? Anasemaje? Tunataka uabudu, uwe mwabudu halisi. Kama Baba ndiye anayewatafuta hao, hata sisi tunatafuta hao ili tukae nao kanisani. Watatusaidia. Watakuwa Wakristo wema, Wakristo ambao hawatahitaji mpasta tumie nguvu kubwa akatafuta wataalamu wa kuhamasisha. Waabuduo halisi wanajua responsibility yao. Kuna vitu vingine sio lazima waambiwe. Akiona hiki kina mapungufu anafanya, akiona hiki kinatakiwa anafanya. Wakristo wanakutana na surprise kanisani. Nani kafanya hiki fulani? Hey, nani kafanya hiki fulani?